Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu At-Ta'assub al-Madhhabi wa atharuhu lisheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala. Darsa iliyomalizika tulimaliza sehemu au faslu inayosema katika faslu ya nyuma kabisa ambayo ilikuwa imetutoa, inayosema kipengele chake ambacho shekhe amekipa atharu wa mafasidu taassubi madhhabiyu. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaondokea katika ukurasa wa 50 katika faslu inayosema ulamau ankaru at-taassub al-madhhabi, wanachuoni wamepinga na kukanya vikali jambo la taasubi za kimadhehebu. Wanachuoni wamepinga na kukanya vikali na kukataza jambo la kuwa mtu na taasubi za kimadhehebu. Anasema Sheikh, na'lam qat'an, tunatambua moja kwa moja kwa mkato kabisa, anna sahabata radhiyallahu anhum, hakika ya masahaba radhiyallahu anhum, lam yakun fi zamanihim wa asrihim madhhabun, hapakuwa katika zama zao na katika asri zao madhehebu lirajulin muayyan, madhehebu ya mtu maalum, yuqalladu, kwamba mtu huyo akawa anafuatwa. Hapakuwepo jambo hilo katika zama za masahaba na zile asri zao, hapakuwepo madhehebu labda yakaambiwa haya ni madhehebu ya Abu Bakar Siddiq, au yakaambiwa haya madhehebu ya Umar, au yakaambiwa haya madhehebu ya Uthman, au yakaambiwa haya madhehebu ya Ali bin Abi Talib, au mwingine yoyote katika masahaba, ikawa kwamba kuna madhehebu yake maalum. Wa innama kanu yarji'una ila alkitabi wa sunna, na kwa hakika si vinginevyo wao walikuwa wakirejea pale ambapo wanapopatwa na mizozo au pale ambapo wanapotaka hukumu ya jambo, wanarejea katika kitabu na sunna. Wa ila ma ajma'u alayhi min umuri ddin, na wanarejea katika yale ambayo wao walikuwa wamekubaliana juu yake katika mambo ya dini. Wa hakadha kana tabi'uhum, na namna kama hivi ndivyo ambavyo walivyokuwa wale wafuasi wao, kabi Hanifata, kama vile al-Imam Abu Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbali rahimahumullahu ta'ala, kama Abu Hanifa, al-Imam Malik na al-Imam Shafi'i na Ahmad ibn Hanbali rahimahumullahu ta'ala. Hawa vile vile walikuwa katika mfumo huo, walikuwa wakirejea katika kitabu na sunna na wakirejea vile vile katika yale ambayo walikuwa wamekubaliana juu yake, alikuwa mujmau alayhi. Qala ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala, inna hadhihi al-madhahiba, hakika haya madhhabu, inma ahdathaha awamu al-muqallida li anfusihim, kwa hakika wameazusha hayo wale watu ambao walikuwa ni awamu, watu wa kawaida ambao walikuwa almuqallida, wenye kufuata, lianfusihim, kwa ajili ya nafsi zao, min duni an ya'dhana biha imamun min al-a'immati almujtahidina al-arba'a, pasi na kutoa idhini kwa jambo hilo imamu yoyote katika wale maimamu wenye kujitahidi ambao walikuwa wanne wale, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Maliki, al-Imam Shafi, al-Imam Ahmad ibn Hanbali, pasi na kutoa idhini ya kwamba mimi bana nimehusisha kwamba madhehebu yangu haya fuatwe, au nataka kwamba mfumo wangu huu ufuatwe. La, bali wao walisimamia dini ya Allah, wakaieneza dini ya Allah na wakatumia jitihada zao katika kueneza dini ya Allah. Kama binadamu, kuna pahala ambapo wamesibu na kuna pahala ambapo wamekosea kama binadamu. Pale ambapo walipokuwa wamesibu ndipo ambapo walipokuwa wamepahimiza watu wapafuate, na pale ambapo walipokuwa wamekosea wakawaambia watu kwamba rejee katika mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam, na wakaongoza watu katika jambo la kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Imam Shawkani akaendelea kusema, fama sami'na an mujtahidin min almujtahidin, basi sisi hatujapatapo kusikia kutoka kwa mwanachuoni yoyote mwenye kujitahidi katika wale wenye kujitahidi, annahu yusawihu sania haulai almuqallida, kwamba yeye anajuzisha ufanyaji na mfumo ambao walikuwa wameufanya hawa ambao walikuwa wafuasi wenye kufuata, alladhina khalafu baina almuslimina, ambao wamekhalifu baina ya Waislamu, wamekuja na jambo ambalo lilokuwa limeleta mukhalafa baina ya Waislamu. Bal akabiru ulamai, bali wakubwa katika wale wanachuoni, baina munkir laha, wako ambao wenye kupinga jambo hilo, wasakitu anha, na wako ambao wenye kulinyamazia kimya, sukutan taqiyatin, unyamazaji wa taqiya, wa kuficha, hali ya kuwa wanajua kwamba jambo hili ni jambo lisilofaa, limakhafati dhararin ami, kwa makhafa, kwa kuhofia yale madhara ambayo yalikuwa jumla au khasin, au madhara ambayo yalikuwa maalum. Wa kullu aqilin ya'lam, na kila mwenye akili anajua, annahu law sarraha alimu min alulamai almujtahidin, lau kwamba ataweka wazi mwanachuoni yoyote katika wale wanachuoni, alimu yoyote katika wale maulama almujtahidina, wenye kujitahidi, bi anna taqlida bid'atun muhdathatun, kwamba jambo la kufuata kiupofu pasi na dalili, ukajua kwamba huyu unamfuata ametegemea dalili gani, na je hiyo dalili ni sahihi, je hiyo dalili iko sahihi, je dalili hiyo haiko dhaifu, basi ufuataji huo ni bid'a. Lau kwamba ingekawazi akasema kwamba jambo hilo ni bid'a lilokuwa limezushwa, la yajuzu alistimraru alayhi, haijuzu alistimraru alayhi, kuendelea nalo jambo hilo. Laqama alayhi aktharu ahliha, basi ingelisimama dhidi yake wale wengi katika watu wake. Waanzalu bihi alihanata, na wakamteremshia kwa sababu ya jambo lake hilo wakamteremshia udhalilifu, walidrara, na kumletea madhara, bimalihi, kwa mali yake, wangemletea madhara katika mali yake, wa badanihi, na katika kiwelele chake, wa irdhihi, na katika heshima yake vile vile. Lau kwamba ingelisimama alim min alulamai akalibainisha jambo hilo, namna ilivyo ile taklidi na ile taasubi ilivyofikia katika hali iliyokuwa mbaya, na ile mizizi yake kuwa imeota na ikawa iko imara sana, basi hali ingelifikia hivyo. Anasema Sheikh al-Imam Shawkani, haya yengetokezea idha salima min al-qatl, yengetokezea haya itakapokuwa kwamba atasalimika kutokana na kuuawa, bali huenda akauliwa kabisa kutokana na ile hali ambayo ilikuwa imefikia. Anasema haya yatatokezea atakapokuwa amesalimika na kuuliwa, bali wengine hutokezea kwa muua kabisa kutokana na ile taasubi ya watu ilivyokuwa imewafikisha, waliyadhu billah. Angalia hayo katika Qaulul Mufid katika saifa ya 17. Kauli ya pili ya alim Izz ibn Abd Salam rahimahullahu ta'ala, ambaye amekufa katika mwaka wa 660. Yaqulu, anasema wa min alajabi, na miongoni mwa mastaajabu, anna alfuqahaa almuqallidin, hakika wale wanachuoni wa kifiqhi wenye kufuata, yaqifu ahaduhum ala dhafi madhhabi imamihi, husimama mmoja wao juu ya udhaifu wa madhehebu ya imamu wake, wa huwa ma dhalika yuqalliduhu fihi, na yeye pamoja na hayo humfuata katika ule udhaifu ambao ulikuwa upo. Wayatruku min shahadi alkitabi wa sunna, na huacha yale ambayo au wayatruku ma shahida alkitabu wa sunnatu wal aqyasatu sahiha, wayatruku, na huacha ma somo ma sisome min, yani some ma shahida alkitabu wa sunnatu Wal aqyisatu as-sahiha limadhhabihi, na huacha yale ambayo yalikuwa yametolewa ushahidi na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kiasi au kiasi ambacho kiko sahihi, kwa maana wal aqyisatu au wal aqyasatu as-sahiha, na viasi ambavyo vilivyokuwa sahihi limadhhabi, kwa madhehebu yake. Bali yatahayalu lidaf'i dhawahir alkitabi wa sunna, bali mtu huyo kufikia pahala akawa anatumia hila katika kubadilisha mambo kwa kule kuzuia ile dhahiri ya kitabu na sunna, kwa maana kubadilishi, hutumia hila kuzuia ile dhahiri ya kitabu na sunna kwa ajili ya kuyatetea yale madhehebu yake. Wayataawaluha bitawilati albatila, na huleta taawili, kwa maana huvitafsiri hivyo na huleta taawili kwa taawili ambazo zilikuwa batil. Kwa maana hizo dhawahiri za kitabu na sunna yeye huziletea taawili ambazo taawili zilizokuwa za batil kabisa. Sheikh Al-Izz ibn Abd Salam akaendelea kusema walbahthu ma haulai dhai'un, na bahthi pamoja na watu hawa ni yenye kupotea. Mufdhi ila taqatu'i, imepelekea pahala ila taqatu'i, katika jambo la kukatana, watadaburi, na katika jambo la kupeana migongo, min ghairi faidatin, pasina faida yoyote, tujdiha, ambayo yenye kunufaisha. Fa subhanallahi ma aktharu min ama at-taqlidi basaruhu, basi utakasifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma aktharu min a'ma at-taqlid, anasema ma aktharu man a'ma at-taqlid basarahu, isomo hivyo anasema fa subhanallahi ma aktharu man a'ma at-taqlid basarahu, wingi ulioje wa wale ambao ile taklidi imewapofua macho yao. Yaangalie hayo katika Qawaidul Ahkam fil an, katika juzuu ya pili ukurasa 135 mpaka 136. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilokuwa limewafikisha watu katika hali hiyo, na ni jambo ambalo lilokuwa limeweka watu katika pahala ambapo walipokuwa pabaya. Baadhi ya wanafunzi hawajafahamu vizuri huenda hapo walbahthu ma haulai, na bahthi pamoja na watu hawa, dhai'un, ni yenye kupotea, kwa maana si yenye kupatikana, yani jambo la kufanya pekuzi, jambo la kufanya bahthi. Mufdhin ila taqatu'i, bali jambo hilo linapelekea katika jambo la kukatana na watu kuwa mbali kabisa. Watadaburi, na katika jambo la kupeana migongo na watu kuto kuyaangalia masala katika ule usawa wake na kuyaendea katika jambo ambalo kwa la sawa, na kuangalia kwamba je, hawa wamesemaje na wamesema kwa dalili ipi na kwa misingi ipi. Min ghairi faidatin, pasina faida tujidiha, ambayo ni kunufaisha faida hiyo katika masala hayo. Fa subhanallahi, basi utakasifu wa Allah, ma aktharu man a'ma at-taqlid basarahu, wingi ulioje wa wale ambao taklidi imepofua macho yao. Yaangalie hayo katika Qawaidul Ahkami fil an, katika juzuu ya pili ukurasa 135 mpaka 136. Baada ya kumaliza maneno ya Izzu ibn Abdissalam, maneno ya tatu ya al-alim al-Imam al-Dhahabi. Al-Imam al-Dhahabi anasema qala al-Hafidh al-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, ambaye amefishwa katika mwaka wa 748. Qala rahimahullahu ta'ala, fallahu ta'ala ma awjaba alayhim taqlida imamihim, anasema basi Allah subhanahu wa ta'ala hajawajibisha juu yao kufuata imamu wao. Falahum an ya'khudhu au yatruku, basi kwa wao ipo ruksa ya kuchukua na kuacha, kwa maana kuchukua yale ambayo yalikuwa yanaendana na kitabu na sunna na kuyaacha yale ambayo yalikuwa yanakhalifu kitabu na sunna. Kama qala al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, kama alivyosema al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, kullu yu'khadhu min qawlihi wa yutraku illa sahib hadha al-qabr, kila mmoja itachukuliwa kauli yake Na itaachwa kauli yake isipokuwa bwana wa kaburi hili, akikusudia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu yeye ametumwa kwa wahi, na kama wahi unavyosema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yaangalie hayo maneno ambayo alisema al-Imam Dhahabi katika Muqaddimatu Mizan al-I'tidal. Na kwa leo tufikeni hapo, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu, tutakuja kuendelea na kauli za maimamu katika kupinga ile taasubi ambayo watu waliokuwa wako nayo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi aturuzuku ikhlas katika matendo yetu, kadhalika turuzuku mutaba wa kumfuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na tunamwomba Allah biwajhihi alkarim atufanye sisi kuwa ni walinzi wa dini hii na wasimamizi wa dini hii, na tuondoshe duniani hali ya kuwa ametusamehe, ameturidhia na ametuingiza katika rehema zake. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Amin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.